Ni masaa machache tu yamesalia kabla ya uchaguzi mdogo wa Kangema kufanyika. Maandalizi kabambe yakionekana kunoga katika ukumbi huu wa kanisa la ACK Murugu, mahala ambapo kura zitahesabiwa. Tunawapata maafisa wa tume ya uchaguzi ya IEBC wakiongozwa na afisa mkuu wa uchaguzi Benson Njau. Hapa maafisa wote husika wakikabidhiwa masanduku yatakayotumika kwenye uchaguzi mdogo wa kesho. Kwa mujibu wa Njau, maeneo yote 47 ya kupiga kura ambayo yamegawanyika katika sehemu 74 yamekaguliwa na maafisa kupokea mafunzo mwafaka kuwawezesha kufanya uchaguzi huo kwa njia inayostahili.
Kufikia sasa tumeweka mikakati yote na tumemalizia kupanga vitu zote. Sasa tunataka kuwatuma wafanyikazi wenye watatusaidia kwa hiyo by election kesho, waende saa hii, watakaa kwa vituo zao mpaka kesho, watakuwa na askari wenye watawalinda pia. Ndio kesho asubuhi na mapema waamkie kazi ya kupigisha kura.
Mtazamaji, ni katika jumba hili ambapo kura zote za Kangema zitahesabiwa kufikia kesho jioni. Na wadau wa IEBC ambao tumezungumza nao wanasema kwamba kila kitu kiko shwari katika maeneo yote 74 ya kupigia kura.
Mtungai, ingia hapa.
Maafisa hawa wa polisi wakionekana kushika doria katika eneo kuu litakalotumika kuhesabia kura. Eneo bunge la Kangema lina wapiga kura 37,000 waliosajiliwa na inaaminika kuwa wengi wao watajitokeza kuwapigia kura sita wanaowania kiti cha ubunge cha Kangema ambao ni Titus Ngahu wa chama cha TNA, Kimani Mugo wa PNU, Simon Kamau wa UDF, Muturi Kigano wa Sabasaba Asili, John Gathogo Githaiga wa chama cha Mkenya Solidarity na Njuguna Mwangi wa Mzalendo Sabasaba. Japo IEBC inasema hakuna changamoto zozote kuu ambazo imekabiliana nazo, kawaida na uchaguzi wowote hakukosi wapinzani wanaokwaruzana. Wana PNU wakiongozwa na mgombeaji Kimani Mugo katika mkutano na wanahabari walishutumu baadhi ya wapinzani wao kwa kuwa na njama fiche. Huku kigogo wa TNA Kangema Titus Ngahu akiyasema haya.
TNA will not use underhand tactic. This party belongs to the people, and we cannot use underhand tactics when Kangema is TNA zone.
Mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu, usalama wa kutosha umeimarishwa katika eneo bunge hili la Kangema tayari kwa uchaguzi mdogo wa hapo kesho. Na bila shaka ni uchaguzi unaoibua msisimko wa aina yake, kwani wana Kangema walikuwa wamemzoea mbunge mmoja kwa miaka 25, lakini kuanzia kesho watakuwa na mbunge mpya. Je, atakuwa ni nani? Carol Nderi, KTN leo katika eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a.